Kiburi kinaziwia haki kuingia katika nafsi. Sasa wakati wanapokea barua na wanaona ya kwamba Mtume Suleiman ameatachi na jina la Allah kuonesha yeye anafanya haya kwa agizo la Allah, lakini pia anawaambia alla ta'lu alayya. Na hili ndio linatakiwa kwetu katika maisha yetu ya dini, ya kijamii. Kitu kinachomfanya mtu asiione haki ni nini? Kibri. Kwa anaambia alla ta'lu, ili munielewe, ondoeni kwanza nini? Sasa anakuja mtu anakwambia, wewe Umari useme nini? Mama yako anaolewa, mimi nipo. Hiyo sio sababu ya kuwa unajua kila kitu. Mashallah, Mungu amekupa neema kwamba we ni mkubwa, huyu amempa neema, yeye katangulia kujua. Usiangalie umri. Sema, mimi najua dini, mama yako atakuvunja ungo bado. Hayo ni maneno ya kibri. Dini haiangalii umri. Mtume Sulaimani anamwambia Balqis achukue ujumbe huu, unamuhusu yeye na nani? Na watu wake. Alla ta'lu alayya, kwamba musilete kibri kwangu kwenye hiki ninachotaka kuambieni. Mkileta kibri, falkibru yahjubukum anil haqi, kibri kitawaziwia kuiona nini? Haki. Acha kibri. Mtume Muhammad mara moja alisema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hawezi kupata pepo mtu ambaye ndani ya moyo wake ana chembe ndogo kuliko chochote. Chembe hiyo inafanana, chembe hiyo ni ya kibri. Ukiwa na chembe ya kibri, hata kama ilikuwa ndogo vipi, kibri na pepo umekosa. Wanasema dhara iliyokusudiwa hapa ni ile smallest atom, ni kitu kidogo kuliko chochote ambacho huwezi kukiona ila kwa kutumia microscope. Ndio dhara, sio sisimizi. Vipo vitu vingine vidogo kuliko sisimizi. Watu wanafasiri sisimizi mdudu chungu, sio dhara. Dhara ni kitu ambacho huwezi ukakiona mpaka utumie nini? Microscope. Ndio dhara. Yaani ni kitu kidogo kuliko chochote. Wakasema baadhi ya wataalamu ni vile mbegu ya spinach ndio smallest atom. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin bayani min kibri. Kwenye dini unatakiwa uondoe kwanza nini? Tulipoamua kwenye maisha kuvaa kibri, na ndiyo maana tukajiona kwamba sisi ndio kila kitu, tukajiona tunajua kila kitu. Yaani wewe hutaki kusikia kuna mtu kakuzidi elimu. Inaweza ikafika wakati ukashindana hata umri na mtu ambaye unaamini huyu kanizidi umri. Tatizo lako wewe unazeeka haraka, wewe mdogo sana wewe. Anajua kabisa kwamba kazidi, kibri kile. Wakati mwingine kibri ndicho kilichowasababisha mabedui wamdharau Mtume Muhammad, pamoja na Allah kuwakataza wasimuite kwa jina lake. Kibri wana tukimwita kwa hivi anavyotaka Mungu huyo atatanua. Ya Rasulallah, ya Nabii Allah. Wanaona sababu Mungu ndo alivyokuwa anataka aitwe mtu kwa cheo chake, kwa heshima yake. Anzilu nasa, ndio Uislamu unavyotaka. Wawekeni watu katika nafasi zao. Wewe kwa sababu unamjua Shaibu Haruna, wasinaita tu Shaibu we, lakini huyu imamu, lakini huyu shekhe, ongezea shehe wakata, basi wewe una tabu kuuliza nini? Wewe mkubwa una miaka 70, yeye labda ana miaka 45, 50. Hicho kibri. Hata kama una mvi lazima tukwambie. Mungu aliwakataza Waarabu kumuita mtume kama wanavyoitana wenyewe kwa wenyewe.
La taj'alu du'a ar-rasul ka du'ai ba'dikum. Dunia imeharibika, watu hawataki kukiri. Unamsikia mtu naenda pale kwa nani pale, naenda kwa Doga. Doga gani unamkusudia? Ah, Sheikh Muharram Juma Mtupa, mzee Doga. Basi mtu anamuita, utafikiri anamuita mwanawe, nenda kwa Doga. Una adabu. Tumesema alislamu dinun dhu nidhamin kamil. Tulisema majuzi, Mungu amewaita mitume kwa vile alivyo yeye kwao. Kwa hiyo Mungu si kosa kumwita Mtume Musa Musa, Mtume Muhammad akasema Muhammadur Rasulullah. Kwani na wewe kama Mungu muite Muhammad? Yaani naona unajifananisha kama alivyoita Mungu, naona ita hivyo hivyo. Kwani Qur'ani inasemaje? Acha uzezeta. Sijizime data. Mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, mara moja aliwahi kuwasimulia hawa vijana wangu. Alikwenda kwa shangazi yake, dada wa baba yake, ambaye ametulea sisi, mke wa mwalimu wetu. Akaenda akatoa pesa, fanya mpango hela hizi zimfikie Juma. Yaani huyo Juma ndo baba yake mzazi. Jamani, fanya mpango hizi hela zimfikie Juma. Shangazi yake akamuuliza, Juma ndio nani? Humjui? Si kakako, kwani jina lake nani? He, mwanangu, babako unamuita hivi. Wewe ulikuwa kwani ulikuwa unataka nimuite vipi? Basi ukishindwa kumuita baba, si muite mzee Juma. Akacheka kwanza. Kwani huyo kakako wewe na Mungu mkubwa nani? Mbona mumuiti mzee Mungu? Au amuiti mzee Mtume? Taka aitwe nani? Mzee Mungu. Kibri mbaya sana. Kwa hiyo Mtume Suleiman wakati anaandika barua aliamini kiburi ni kikwazo katika maendeleo ya jamii. Kiburi ni kikwazo katika imani. Hata wanasiasa, wapinzani wa serikali wakati mwingine wanafanya mambo ya maana sana ambayo yanatusaidia sisi, lakini wakati mwingine wanapinga kitu hataki kiwa sahihi, kibri. Na watu hawezi wakaona kwa sababu ya kibri tu. Kwa sababu kanuni, usimkubalie mpinzani, ukimkubalia unampa kichwa. Kwa hiyo pinga tu wakati wote. Ndio kama kile kisa cha Bokorani, wazee wawili waliokuwa wanagombania nafasi ya adhana, akapata mmoja. Imepita miaka zaidi ya 10, yule mwingine kahama. Siku hiyo anakuja, anafika maeneo yale, msikiti umebadilika na unavipaza sauti, anasikia adhana. Sema, hey, hii sasa adhana. Nani huyu? Anambia unamjua wewe? Simjui. Huyu si mzee fulani yule mpesa. Kumbe ndio maana ina mikwaruzo kwaruzo. Lakini mwanzo aliipongeza, kujua kwamba huyu ndio yule mpinzani wake, kachenji dakika hiyo hiyo. Kumbe ndio maana ina nini? Kibri. Kibri. Allah ta'alu alayya. La pili, La kwanza alimuonesha jina la Allah. La pili anamtaka awe mbali na nini? Kibri, yeye na watu wake. Na la tatu ndio sasa dawa. Soma usulubu wa dawa. Watuni muslimin. Barua imeisha. Mambo matatu tukayaweka ndani ya barua yake, yalitosha kushtua moyo wa Balqis. Lakini soma kitu katika usulubu wa da'wa. Wewe dai wa leo, ustadhi wa leo, shekhe wa leo, kama tulikuwa pamoja mwanzo wa kisa hiki, Hudhud analeta taarifa, inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, si ndio hivyo eh? Lakini isitoshe aliwakuta wakiabudia nini? Jua. Waislamu hawa, amka, nauliza swali, Waislamu hawa? Lakini bado kwa taarifa aliyoipata Mtume Suleiman hakutoa maneno machafu. Alipeleka barua, barua ile alipeleka bilini alfadhi, kwa maneno laini, kama ambayo Mungu pia aliwawajibisha mitume wake wawili Mtume Musa na brother wake nani? Harun. Wakati anawatuma kwenda kwa nani? Kwa Firaun, aliwaambia faqula lahu qawlan layyina, kuonesha Uislamu ni lugha bora. Wasomaji wa leo, walimu wa leo, mashehe wa leo ambao matusi kwa watu wengine kwa sababu wanakosea. Shida inaonekana Qurani hawaijui. Muangalie Mtume Suleiman, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alafu alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Hakuna wapumbavu mo. Hakuambia nani? Wapumbavu, wajinga, wapotofu wakubwa nyie, wapotoshaji, hakuna. Aliwataka wajue, wamjue Allah, waondoe kibri na wasalende kwa kuungana naye hali wakiwa nani? Waislamu. Lakini somo lingine linakuongeza hapo, ala, kumbe Mtume Sulaimani naye alikuwa Muislamu. Waatuni, asije akadhania mtu Uislamu ni dini ya Mtume Muhammad. Alla ta'lu wa atuni. Kwa hiyo ukiulizwa Mtume Sulaimani alikuwa dini gani, haina haja tena hapo kusita sita. Kana musliman. Kamaliza barua. Barua imeisha. Umeiona ilivyokuwa fupi? Unamwandikia mtu barua anasoma mpaka anaumwa na kichwa. He? Unataka kuoa binti yake na mkewe? Maana unabidi umteweze sana. Barua fupi tu. Ijazan. Kaelewa. Na ndiyo ujumbe. Na ndiyo nini? Ujumbe. Baada ya kuimaliza barua, Balkisi sasa anawageukia, washasikia barua inasema nini? Analielekea sasa baraza lake. Qalat, Balkisi akasema, mmeshasikia barua, ya ayyuhal malau, enyi baraza langu la waheshimiwa, aftuni fi amri, ay ashiruni fi amri hadha, nipeni ushauri kwenye jambo langu hili. Hii barua mnaisikia ilivyosema, nipeni ushauri. Somo lingine unasoma, kiongozi lazima apokee nini? Lakini hawezi kupokea ushauri kama hajapewa. Anawaambia aftuni fi amri. Jambo lishakuwa zito hili. Ma kuntu qati'atan amra, sikuwa mimi mfalme wenu. Ma kuntu, sikuwa mimi mfalme wenu. Qati'atan amra, ismu fa'il imefanya kazi ya fiili yake. Hiyo amra ni mafuulu hapo kwa qati'a ambao ni muannath. Sikuwa mimi mwenye kutoa uamuzi wa jambo lolote kwa barua hii. Sikuwa mimi mwenye kutoa uamuzi wa jambo lolote, uamuzi wowote. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu, mpaka munifike kwa ushauri. Ina maana kama mtataka muende kidogo, muombe tukutane jioni ama kesho, niko tayari. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu, sikuwa mimi kiongozi wenu mwenye kukata ushauri wa jambo lolote kwamba tufanye ABC, hatta tashhadun, hatta tahdhuruni, mpaka mfanye nini? Umeiona hiyo nuni ilivyokaa hiyo eh? Ina nini katika haraka? Haraka gani ina kasra hiyo. Asili yake ilikuwa hatta tashhadunani, imeondoka nunul i'rab kwa sababu katika afali al-khamsa nuni iliyobaki hapo ni nunul wiqaya, Imebaki kwa ajili ya kulinda mziki, na ndio maana ile ya unafsi imeondoka kulinda mziki huo. Hatta tashhadun, kama tulikotoka, mnalindwa mziki huo, vinginevyo ingekuwa hatta tashhaduni, imeondoka ile yao. Liwujudi ma yadullu alaiha wa hiya alkasratu, falkasratu allati qablaha tadullu ala wujudi alyai almahdhufa. Hatta tashhadun, ndio Qur'ani. Tupo hai. Mfalme kasoma barua mbele zao kwa mara nyingine, maana mwanzo alisoma peke yake, kisha akaita seneta kawasomea barua, wamesikia ina nini, na kisha akawakabidhi ukumbi, leteni fikra. Sasa sikiliza, wanamume wanamjibu mwanamke. Inawezekana mkawa na kiongozi mwanamke akawa na maana kuliko ni wanamume. Wanamume wengine akili zao ziko unyayoni mpaka zifike kichwani, mshaharibikiwa. Sasa kiongozi yenu unakuwa wewe, mwanamume mwenyewe ndio wewe. Mkiwa akikwambia kesho natoka naenda kwa mjomba, nitarudi jioni, lakini naona nitalala siku mbili, hamna taabu. Mwanamume wewe ndio kiongozi wetu. Wewe kazi yako kuitikia tikia tu. Si bora tuongoze na bundi. Asikiliza wanaume hao. Qalu, baraza likamwambia Balqis, yeye anataka ushauri, wao wanatangaza vita. Tuuane tukafe. Mfalme kataka ushauri, wao wanatangaza nini? Tuuane tu. Nahnu ulu quwwa. Mfalme unapata tabu gani? Hawezi kuleta ujinga ujinga wake huo. Sisi tuna nguvu juu, tuna uwezo. Wakati wanasema nahnu ulu quwwa, hawajamjua Mtume Suleimani yupoje. Wewe unasema tu haniwezi wewe, ushamjua yupoje? Mi kiboko, kiboko kwenye nini? Yaani wewe ukijiona una nguvu ya kula, unaamini una nguvu kwenye kile kipande. Wewe una uwezo wa kula sana tu. Ndio. Nahnu ulu quwwa. Mbona sisi mfalme ni watu wenye nguvu kweli kweli, wa ulu ba'sin tena shadidin, na ni watu ambao wenye balaa lisilosemeka. Yaani tukiamua kuleta timbwili hapa, patoshi. Wa ulu ba'sin shadidin, na watu wenye balaa, wenye uwezo wa kutoa kichapo cha kutosha. Hawezi kuja kutuletea maneno maneno. Ikiwa sura ndio washamaliza. Sasa mfalme, kama unatujua sisi jeshi lako tuko vyema na tunajiweza, wal amru ilaiki, sisi tunakusikiliza wewe. Ndio washamaliza wanaume hapo, wamejikaza, ndio wametoa ushauri huo. Wal amru ilaiki, tunakusikiliza. Kama tuingie mzigoni tukawagonge, tunaenda kuwagonga tu. Fandhuri madha ta'murina tafalina ye. Hebu fikiria mwenyewe, kipi unatuamrisha sisi? Ai, madha ta'murina na imeondoka ile nuni kwa kulinda mziki. Madha ta'murin wal aslu madha ta'murina na, kipi unatuamrisha sisi? Kandoa ile. Washamaliza. Balqisi akasema, kumbe wananishauri vizuri ikiwa mambo laini laini, ikiwa makubwa watu vichwa maji. Isomo lingine, unapokuwa kiongozi na watu wanakushauri, soma uwezo wa fikra wa watu wako. Utakiwa ujue uwezo wa fikra zao ili upate kwenda nao sawa, ili upate ushajua huyu uwezo wake huyu, uwezo wake huyu, uwezo wake huyu, huyu ana uwezo wote, kazi yake kuitikia tu. Mtakaa vikao mia, yeye anaitikia naam, tuko pamoja kila siku, tuko pamoja, asemi kitu ala. Sasa huyo ishi na hivi, huyu ishi na hivi, kila mmoja unakwenda naye, maisha yanakwenda.
Baada ya mfalme Balqis kusikia majibu hayo, qalat, akasema mfalme Balqis, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Akuwa Muislamu, msisahau, akuwa nani? Mshirikina mmoja. Kukosa dini hakuashirii kukosa akili. Kukosa dini sio ya ishara kwamba na akili pia. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Ala, ili darsa hili analiambia seneta, lakini darsa hili baki, darsa hili ni bakin ila yaumina hadha. Na'mal be, sisi inalazimika tulifanyie kazi. Kuna tofauti ya kiongozi na nani? Mtawala. Kuna tofauti ya kiongozi na nani? Sasa anatakiwa Muislamu kupitia darsa la Balqis ajue hili, innal muluka idha dakhalu qaryatan, hakika watawala, kwa maana wakikosa dini. Lakini unatakiwa nyinyi msisahau Mtume Suleiman ni mfalme, lakini pia ni nani? Ni mtume. Kwa hiyo hawezi kufanya fisadi kwa sababu ana ufalme, lakini pia ana miongozo ya dini. Yeye Mtume Balkisi bado hajakubaliana kwamba Suleiman ni mtume kweli wa nani? Wa Allah. Nyinyi mnataka vita, nyinyi mnataka vita, mwajui wafalme. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika hawa watawala wakiingia katika mji wote, kinachofuata wanafanyaje? Wanachafua hali ya hewa, ule mji unaharibika, wanauharibu. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kiongozi na nani. Haijatosha hapo, bali nini? Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na huwafanya wale waheshimiwa katika mji huo waliovamia, wanawafanya kuwa dhalili. Viongozi wenu watadhalilishwa hapa, nyinyi mnataka vita tu. Waja'alu a'izzata ahliha, na hilo jambo sio la zamani. Wakadhalika, na ndivyo hivyo watakavyoendelea kufanya. Kwa hiyo hata wakija hapa mjue, mtegemee hilo. Mnaweza mkasikia mimi mfalme wenu Balkisi nishamanuliwa. Yeye anaamini yule si mtume, anaamini anakuja kama nani? Sasa wanaweza wakaja wajeshi wake, fabakuni, wakanibaka. Nyinyi mnataka vita tu. Na Waislamu wale ambao wanatumia nguvu kwenye kila jambo wanasema tukubali, tunataka vita. Wewe vita unavijua, uliviona wapi? Vita ni jambo la mwisho, tena lina vigezo na masharti tim tim. Mnasema tu Waislamu tukubali kama vipi kinuke tu. We kina matimbwa we. Wewe unataka vita kirahisi rahisi. Mwenyezi Mungu kayataja ndani ya Qur'ani kabla ya Mtume Muhammad kuyachambua masharti ya vita, vinginevyo wewe mgomvi. In yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn biidhnillah. Sharti la kwanza hilo katika vita, mmoja kwa wangapi? Kwa wawili. Mmoja kwa wangapi? Kwa hiyo kitu cha kwanza mnatakiwa muangalie idadi. Nyinyi mpo 25, mko 500, mnataka kwenda mkapambane na watu 1000, mtakufa. Sharti la vita namba moja, mmoja kwa wangapi? Hamna, mmekosa. Nyinyi 10, wenzenu wangapi? 20. Mkihesabu mkiona wale kule 30, kimbieni. Mmefahamu eh?
Moja. La pili, kaweka neno ndani sabira. Sharti yao watu wenyewe wawe na sifa gani? Wavumilivu, wana subra. Sio unalisikia bomu linaunguruma ukala machozi tu kiji. Takbiri na kutokea chooni. Takbiri uko chooni unanawa maji. Nyie sio. Yaani kitu kinaunguruma nyie mnaenda. Sasa unakuambia Waislamu jamani msiende, watu wanaona kama vile wamenunuliwa. Hawa kadha kadha washapewa hela na serikali. Jamani sisi bado hatujakwiva katika imani. Hawajatoa risasi za moto, yanatoka mabomu ya machozi, tunakwenda tunasema tunatoka katika jihadi na pakti ya maji baridi ya kandolo. Ikipigwa unanawa usoni, unakimbilia msikiti takbir, alafu unachungulia dirishani, wanakuja waje. Sio nyie. Kwa sharti la kwanza kuangalia idadi isizidi mmoja kwa wawili. La pili wawe nani? Sabira. Sharti la tatu kalieleza kule, ya ayuha nabiyyu harridhil mu'minina ala alqital. Watu wenyewe wakwenda kwenye vita sharti wawe nani? Waumini, sio Waislamu Waislamu tu, watu ambao wamewiva kwenye imani. Yaani watu wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa kati ya kupanda hasira na kupanda imani. Hawezi mtu kupanda imani kwenye muhadhara wa siku moja tu. Hatukubali. Ile sio imani, ile hasira. Yaani ndani ya masaa mawili kapewa mawaidha, mtu kakasirika, hatukubali. Nasema imani ishamkolea. Yule ana hasira, imani sio ile. Twende huko tutaona kama ana imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Mpo?